Mama ameongelea sana hapa kwenye Wagalatia hii 5:16 mpaka 23. Nilikuwa nasema Roho Mtakatifu ili neno ilibidi liwepo, kwa sababu haikuwa rahisi. Nilikuwa na changamoto mbili tatu hapa katikati ambazo zilikuwa ngumu kidogo, mpaka nikaa naambia mama naomba nisipande. Akasema no, inabidi tu upande, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ataongea, sio mimi, basi tunamwamini Roho Mtakatifu. Lakini mama ameongelea kwa habari hii ya Wagalatia, akajaribu kuongea kwa habari ya matendo ya mwili, na ni ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakisoma kina relate na hivi vitu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama. Mama ametoka ametuambia kwa habari ya uthubutu, yani habari ya Maria. Akasema mimi Mungu alinipa mtoto, lakini nikasema huyu mtoto najua ni mkubwa, atafanya lini matendo yale ambayo naamini ni makubwa. Ni vizuri ukiwa kanisani uwe unatoka na kitu. Haleluya. Mimi sina mwingine, sauti sina, ila wewe Bwana, kimbilio lingine ila wewe Bwana.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio lingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio lingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio lingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio lingine ila wewe Bwana, mimi sina
Haleluya. Asante. Asante praise. Najaribu kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Muda umetutupa mkono. Lakini ilinibidi niimbe hii nyimbo kwamba sina mwingine ila yeye Bwana. Mama amejaribu kutoa ushuhuda wake, akasema mimi ni yatima, niliishi maisha magumu, nikakosa hata nguo za ndani. Mimi ni mmoja wapo mama. Mimi mama ninaye, lakini baba alifariki. Ndugu ninao wenye uwezo wa juu sana, lakini nimeishi kama yatima na nimekaa kwenye vituo vya watoto yatima. Yes. Mimi bikira yangu ya kwanza ilitoka nimebakwa nje ya mlango wa mama yangu, na mama yangu alisikia kati nalia mpaka nikazimia na hakutoka. Niliokolewa na watu ambao wanauza mboga za majani. Kwa hiyo nakuelewa ninaposema kwamba sina mwingine ila yeye Bwana, najua nini ninachokisema. Sina mwingine. Yaani hivi unavyoniona hivi, hivi nilivyo, ndio jinsi nilivyo.
Yaani sina unafiki ndani yangu. Hunikuti mimi namdiskasi mtu, hunikuti namsema mtu yoyote. Hivi nilivyo ndio jinsi nilivyo. Haleluya. Sijawahi kujua upendo wa mama unafananaje. Nimezaa mama na watoto watatu. Sijui kwamba kuna wazazi wanakujaga na kupokea mtoto, sijui anakule, sijawahi kujua hivyo vitu, na mamangu ni naye. Haleluya. Haleluya. Mama ametufundisha kwa habari ya moyo wa msamaha. Mimi ni mmoja wapo ambao nilipita kwenye hicho kipindi, haikuwa rahisi. Kama hujawahi kupita kwenye changamoto alafu ukaambiwa samehe, sio rahisi kuelewa. Sio rahisi kuelewa. Haleluya, sio rahisi kuelewa. Unajua kabisa huyu kanikosea, alikimbia wajibu wake, nimepitia magumu, labda ningepata ukimwi, labda ningepata mimba, nilikuwa mdogo, nilijaribu kujitunza, labda hiki, labda hiki. Haleluya. Kuna maisha fulani unaishi magumu kwa sababu ya kukosa mwongozo. Haleluya. Unakosa mwongozo, hauna mtu wa kukupokea, hapa acha, acha, hapa fanya hivi, sina. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu mimi huwaga sijawahi kuwasema vibaya watoto wa mtaani. Mama alikuwa ananishangaa tukipita barabarani, labda tunaenda sehemu, mimi huwaga na change kwenye pochi yangu. Nikiwa na hela ninazichange zile 500 500 za kutosha kwa ajili ya wale waokota makopo, yani wale watoto wa barabarani. Lakini mimi ukienda Mwenge pale kuna wale wanaosafisha vyoo, mimi wananijua, huwa napika chakula na watoto wangu na haleluya. Yote ni kwa sababu kuna sehemu nimepita. Mimi nimelala nje, nimelala nje kabisa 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 nje. Nimelala kwenye mapagale ambayo hayana paa, umerundikwa mchanga ndani, najiegesha kwa huku pembeni. Haleluya. Mvua yangu, jua langu. Lakini mimi nimelala kwenye ile mitaro ya hivi, mimi hapa. Kwa hiyo kuna watu kweni makini sana. Ukinisema mimi ujue unisemi mimi, unamgusa Mungu. Na ukinigusa mimi Mungu wangu waga ni mkali sana. Kwa sababu kuna sehemu Mungu amenitoa. Kuna sehemu Mungu alinivuta. Niliacha bangi, niliacha ukabaji, niliacha vitu vingi kwa ajili ya hii kazi ninayoifanya hapa. Kwa hiyo ukinisema mimi ukasema anajisikia, anajifanya, ujue kabisa unamsema Mungu. Mimi sijawahi kujisikia, sijawahi kujifanya, sijawahi kumdharau mtu. Be very careful. Nimeanza na mkwala, najaribu kukuponya. Haleluya. Najaribu kufanyaje kukuponya. Be very careful. Kuna watu waga wakilia mbele za Mungu, Mungu waga na react hapo hapo. Mimi ni mmoja wapo na nina ushuhuda wa kutosha. Haleluya. Sijui mnanielewa. Tuelewane tu. Yaani hivi ndo jinsi nilivyo. Hivi ndo jinsi nilivyo. Nimetoka kwenye matusi, nimetoka kwenye tabia zote, nimetoka kwenye mamidia, nimetoka kwenye mambo mengi. Nikasema naacha vyote kwa ajili ya Bwana. Ukinigusa mimi unamgusa Mungu, my dear. Ukinigusa tu analinga, anajisikia, ana kanyumba, ana nini. Hakuna kitu ambacho mimi nimekifanya kwa akili zangu. Kila unachokiona kwangu ni Mungu. Kwa hiyo ukihisi unanisema mimi, unamsema Mungu. Biblia inasema ukinigusa unagusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo kuwa makini sana na kinywa. Kuwa makini sana na kinywa, ni bora ukae kimya. Ni bora ukae kimya. Juzi tulikuwa kwenye hapa katikati tulikuwa na mfungo wa mama. Tulienda mlimani na baadhi ya wamama ambao tulikuwa nao. Tukaomba, haikuwa ndogo, ilikuwa ni powerful. Lakini Mungu mama alimtumia yeye kusema kuna kitu kinaendelea hapa katikati inabidi kitoke. Kuna watu niliwabeba hapa kanisani na niliwatamkia maneno magumu. Nililala chini, nilitamka maneno magumu. Ndoa haziwi fungu zenu. Nilitamka maneno magumu kwa ajili ya vinywa vyenu. Kuwa makini sana na mtumishi wa Mungu. Be very careful na kinywa cha mtumishi wa Mungu. Be very careful. Haleluya. Kuna magumu unaweza ukapitia, hata changamoto, unaenda kwa mtu wa kukushauri, unashangaa yako wazi. Be very careful. Sikwambii kwangu, kuwa makini hata na watumishi wa Mungu. Hujui Mungu alikowatoa. Hujui Mungu kule alikowatoa. Wamepitia mangapi mpaka wako hapa.
Wamesacrifice mangapi mpaka wako wapi? Wangekuwa sasa hivi labda wana mabaa huko, wangekuwa sasa hivi labda wana biashara, wameacha vyote kwa ajili ya Bwana. Kuwa makini sana. Tafuta maneno mengine ya kutamka tamka huko nje. Haleluya. Lakini watumishi wa Mungu waache. Inawezekana wakawa na mapungufu mengi, lakini Mungu anawajua. Kuna mtu ana mapungufu kama Musa. Musa aliua. Musa alikuwa na wanawake, lakini Mungu alisemaje? Ananipendeza. Be very careful na watumishi wa Mungu. Leo unapotoka, unajua naongea hivi kwa sababu sisi ni wanawake. Sisi wanawake ndio tunaongoza kwa midomo. Na haya maneno ilibidi niongee ili usingizi ukutoke. Haleluya. Ilibidi niongee ili usingizi utoke. Haleluya. Kwa kuwa makini na nini? Na watumishi wa Mungu. Kuwa makini na watumishi wa Mungu. Wakati unaona kilema changu, jitafakari kuangalia vya kwako, utakuta unavyo vingi kuliko vyangu. Haleluya. Wakati unakiona kile kilema changu, natembea sijui hivi, nafanya nini? Hebu acha kwa dakika mbili nakupa nafasi, jiangalie vilema vyako. Angalia unavyo vingapi. And we still love you. Na bado tunakupenda. Haleluya. Mama akasema kuwa makini na watumishi wa Mungu. Huyo ambaye anakuombea pepo linatoka leo, unatoka unaenda kumsema, unataka ugundue nini? Nini unataka ugundue? Unataka ugundue nini? Hata baba yako mzazi hawezi kutoa pepo. Mama yako mzazi hawezi kutoa pepo. Lakini kuna mmoja ambaye yuko tayari kufunga kwa ajili yako, yuko tayari kusoma neno kwa ajili yako, yuko tayari kuingia kwenye misingi ya familia, yuko tayari kuingia kwenye milonyororo ya kila aina kuhakikisha uwepo hapo ulipo. Lakini ukitoka unamsema. My dear friend, watu wengi tumejikuta tunatembea kwenye laana. Unajikuta una nyumba nzuri, una magari, una biashara, lakini mambo hayaendi kwa sababu ya mdomo. Biblia inasema mdomo ni kitu kadogo, lakini kana madhara makubwa. Kana madhara makubwa. Na lengo la kuwasema watumishi wa Mungu sio wewe unahisi kama unawasema unawapaka. Shetani anakutarget wewe kwamba wewe ujitenganishe nao. Yaani ukianza kumsema mtumishi wa Mungu unakuta shetani anatengeneza gap ya kwako na yangu. Unajikuta tu ukipita ujisikie kama unisalimia, ujisikie kama kumbe una Mungu ameshusha labda kitu kwa ajili yako, nashindwa kukuachia kwa sababu umetengeneza gap. Kwa hiyo shetani hanitarget mimi, anakutarget wewe mwenyewe. Shetani anamtarget nani? Anakutarget wewe mwenyewe. Hilo sio neno langu. Haleluya. Hilo ni neno la mimi sina mwingine. Haleluya. Yes, niliwaambia nimekaa kwenye kituo cha watoto yatima. Wengine watasema wapi? Kuna kituo kilikuwa Mbezi pale kwa inaitwa Don Bosco. Father yetu alikuwa anaitwa Father Frank. Kiko pale Mbezi, nimeishi pale, nimekaa kama mtoto yatima. Nimeishi maisha magumu yote, yote, yote. Kuna maisha nyewe hamjawahi kuyasikia. Kosewa na watu wote lakini sio mama yako mzazi. Sijui unaelewa? Na kuna watu ukiwaambia wanasema mama yako akufanyia hivi. Yaani haamini kwa sababu anaona sio rahisi. Haleluya, anaona sio rahisi. Mimi nina mama ninaye. Akija, alikuja mara ya mwisho nikasema nitampandisha ndege mama. Mama anasema fanya. Unampandisha ndege, roho inauma. Nasema ni huyu. Yaani kama sijui nimfanyaje. Mama anasema achana. Wewe ni mtu wa Mungu, vitu vyema vinakaa ndani yako. Haleluya. Kwa kama huwezi kunisamee mimi, labda kuna siku nilikuwa nimekufyonza au nilikuwa umenisalimia sikukusikia sikukujibu. Mimi ambaye nilifanyiwa hivyo ana tu ana na mama yangu, mimi naye nani anatakiwa kusamehe? Haleluya. Neno langu la leo lilikuwa linamwongelea mwanamke anaitwa Jezebel. Tufungue Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 21 2:11. Msomaji wangu najua uko vizuri. Wafalme wa Kwanza 2, Wafalme wa Kwanza 21, sorry 21 mstari wa 2 mpaka 11.
Kwanza 21 mstari wa 2 hadi wa 11, neno la Mungu linasema: Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboti Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba yangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboti Myezreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mzabibu la Naboti Myezreeli. 8. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboti. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboti juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. 11. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Amen.
Haleluya. Soma Wafalme wa Kwanza 19:1 mpaka 4.
Wafalme wa Kwanza 19:1 mpaka 4 nasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Amen.
Naomba urudie hapo kwenye 4 hapo. Lakini
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
haleluya. Hapa sasa kuna neno liko hapo ni refu. Ukipata muda isome Wafalme wa Kwanza. Haleluya. Hapa kuna mtu anaitwa Jezebel, alikuwa ameolewa na mfalme anaitwa Ahabu. Haleluya. Lakini Ahabu hakuwa mtu mbaya, ila alikuwa mtu mbaya baada ya kukutana na Jezebel. Haleluya. Haleluya. Alikutana na Jezebel. Sijajua wewe umekutana na nani. Haleluya. Lakini kuna mtu tunamuona ni nabii anaitwa Eliya. Eliya tunajua matendo yake. Eliya alifanya matendo makubwa ambayo tuliona alikutana na mwanamke wa Sarepta, akamuomba ampikie mkate, alipokula kile kibaba kikaa akiishi. Lakini tunamuona Eliya aliweza kumfufua hata yule mwanamke, yule mtoto wa yule mama ambaye alikuwa hapati mtoto, alimfufua. Haleluya. Lakini tunamuona Eliya alikuwa anaongelesha hadi mbingu, mvua inanyesha kwa ajili ya neno la Eliya. Lakini Eliya tunamuona amefanya mambo makubwa. Yaani hakuna kitu ambacho kilikuwa kisikii kwa Eliya. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kisikii kwa Eliya. Lakini ukirudi nyuma hapa, Alikuwa anaongelea kwa habari ya kwenye hiyo nchi kulikuwa na mambo mengi ya uasi yanaendelea. Kwa huyu mama Yezebel aliua manabii wengi, akawakata vichwa, akakata vichwa, akakata vichwa. Haleluya. Lakini Eliya alipotokeza akamwambia, sasa mimi naomba wale manabii wanaokaa meza moja na Yezebel waje, wanaokula meza moja na Yezebel waje hapa, afu kila mtu aseme Mungu afanye kuni na sadaka, alafu waombe moto ushuke upande. Yaani moto ushuke. Haleluya. Naenda taratibu ili tuelewane. Kwa hiyo Eliya akawa ameweka kuni, akaweka sadaka, na wale manabii ambao Biblia inasema 450 wakaweka kuni, wakaweka sadaka, wakaweka maji na vitu kama hivyo. Wakaomba, wakaomba Mungu wao akushuka. Wakaita, wakaita Mungu wao akushuka. Sadaka ikashindwa kunini? Kuliwa au kuwaka moto. Haleluya. Lakini Eliya aliomba tu Mungu na ijulikane kwamba yeye ni Mungu. Moto ukashuka. Haleluya. Imagine huyu ni mtu ambaye anaongea hadi moto unashuka juu ya sadaka. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye anaongelesha mtu aliyekufa anapona. Huyu ni mtu anayefanya hadi unga unasikia unaongezeka hauishi. Huyu ni mtu ambaye anaongelesha anga mpaka wingu zito linakuja na mvua inanyesha. Si mnaelewa? Lakini kuna mwanamke anaitwa Yezebel. Au niwaambie roho ya Yezebel. Yezebel alivyoongea akamwambia, panapo baada ya Eliya kuua, sijamalizia. Eliya alipoona wale watu wameshindwa, Mungu wa Eliya akashusha moto, akasema sasa nyie watu mimi siwaachi na waua. Watu walikuwa 450. Kwa hiyo Eliya akawachukua, akawapeleka sehemu, akawakata vichwa wote wakafa. Haleluya. Yezebel akapata taarifa. Huyu mume wake Ahabu akaenda kumpa taarifa mke wake kwamba Eliya akafanya 1 2 3 4 5. Huyu Yezebel sasa akamwambia, akamtuma mjumbe, kwa sababu roho ya Yezebel ina kawaida kutuma wajumbe kabla haijakuvaa, inatuma mjumbe. Akatuma mjumbe akasema, panapo majira kama haya siku ya kesho kichwa chako ni halali yangu. Haleluya. Mtasoma, msio wavivu kusoma Biblia. Nikisema tusome hatutamaliza kwa sababu muda umeenda. Haleluya. Anasema panapo majira kama haya kesho kichwa chako ni halali yangu. Kama ulivyowafanya wale manabii wangu ndivyo nitakavyokufanya wewe. Eliya aliposikia neno, kumbuka alisikia neno. Kumbuka vitu vikubwa alivyofanya Eliya. Eliya alikimbia akaenda kuishi msituni, akakaa jangwani. Roho ya Yezebel. Eliya akafanyaje? Akakimbia. Si tunaelewana? Lakini kwa sababu Ahabu nani Yezebel aliapa juu ya miungu akasema kesho lazima kichwa chako kiwe changu. Eliya akakimbia. Mungu akamuuliza zaidi ya mara mbili. Akamuuliza unafanya nini huku pangoni? Eliya akajaribu kumuelezea, akamuelezea Mungu anatafuta kuniua na nini na nini. Mungu anaona ni kama sababu yake ya imani. Akamuuliza mara ya pili, unafanya nini huku pangoni? Haleluya. Eliya akanajaribu kujielezea kwamba wanatafuta kuniua na vitu kama hivyo. Akasema sawa, kama wanatafuta kukua. Hapa tunaona kwenye 19 anasema Mungu ikiwezekana mimi nife. Yaani yuko tayari kufa kwa sababu ya roho ya Yezebel. Kumbuka huyu mtu alikuwa anaongelesha mtu aliyekufa anafufuka. Alikuwa anaongelesha unga unasikia unga unakuwa hauishi. Huyu mtu alikuwa anaongelesha hadi anga, mvua inanyesha. Sijui mnanielewa? Lakini alikimbia neno la Yezebel. Sijui tunaelewana? Na Yezebel aliapa. Mungu akamwambia sasa naomba kwa wapake mafuta watu wangu. Akamwambia akampake Ezaeli, akamwambia akampake Yehu mafuta, akamwambia mpake Elisha asimame kama Elia, yani achukue nafasi yake. Haleluya. Elia akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Mungu. Na baadaye Biblia inasema huyu mtu akufa, alinyakuliwa na magari ya moto na farasi wa moto. Lakini ukisoma kwenye Biblia, huyu mtu alikuja akarudi alirudi kwenye mwili wa Yohana Mbatizaji, huyu Elia. Kwa sababu Biblia inasema kila nafsi itaonja mauti. Hakuna mtu atakayepaa. Huyu Elia kwa sababu alipaa na magari ya moto, na Biblia inasema kila nafsi itaonja mauti, ilibidi arudi kwenye mwili wa Yohana Mbatizaji. Ambao mnaandika, naomba muandike, mtasoma kwa muda wenu. Luka 1 mstari wa 11 mpaka 17 inathibitisha jinsi Elia alivyorudi kwenye mwili wa Yohana Mbatizaji. Haleluya.
Utasoma Mathayo 11:11, 14. Utasoma Mathayo 17:10 mpaka 13. Hii ni mistari inayokuthibitishia kwamba Eliya alirudi kama nini? Yohana Mbatizaji. Biblia inasema roho ya Eliya iliingia ndani ya Yohana Mbatizaji. Lakini tukumbuke kwamba huyu Yezebel baadaye huku tunasoma mfalme alivyokuja yule mwingine ambaye alikuwa anaitwa Yehu, alikuja akamuua Yezebel. Haleluya. Akatupwa chini, alikuwa juu akatupwa chini, na alipotupwa chini akaliwa na mbwa. Lakini Yezebeli kufa kwake, roho yake haikufa. Roho ya Yezebeli haikufa. Roho ya Yezebeli tunakuja kuiona kwenye Agano Jipya. Tunaenda taratibu, yani inabidi mnielewe ili muijue hii roho ya Yezebel jinsi inavyotutesa na inatesa kanisa. Haleluya. Ukisoma Mathayo 14:6, tusome Mathayo 14:6. Tunaona kile kisasi cha Yezebel kinakuja kwa yule mwanamke. Hii roho ya Yezebel huwa inatafuta wanawake tu, haitafuti sana wanaume. Hii roho ya Yezebel inadili na wanawake.
Mathayo 14:6 Neno la Mungu linasema, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode.
mpaka 11.
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Huku akichochewa na mama yake. Tunamkumbuka Yezebel, sifa zake, moja ya sifa ambazo anazo ni uchochezi. Haleluya. Anamwambia mama yake akamchochea mtoto wake, akamwambia kanipe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Huyo alikuwa anaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji afanye nacho nini? Haleluya. Kumbe tunaweza tukapeleka watoto wetu shule, kuna watoto wengine ambao wana roho za Yezebel nyuma yao. Haleluya. Ni jukumu lako mzazi kutambua haya mafundisho, na kila mtoto anapotoka anamwekea mkono, bandika mkono, bandika mkono. Zile roho za Yezebel, roho za uchochezi zisiingie ndani ya mtoto. Haleluya. Mafundisho ya uharibifu yasiingie ndani ya mtoto. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini bado hii roho ya Yezebel tunaiona kwenye Ufunuo. Soma Ufunuo 17:1 mpaka 5. Hii roho ya Yezebel iko hadi kwenye Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana 17 sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi za zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Mwisho 5
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake, Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Hapo ongeza sauti. Kwenye Biblia mara ngapi umeona sehemu imeandikwa kwa herufi kubwa? Ukiachana na Mungu, Yesu, Baba. Biblia au Biblia yangu ndio imeandika herufi kubwa? Ya kwako pia imeandika herufi kubwa. Inasema hapa 5, anasema mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Lakini sasa kama mjasikia jina la Yezebel, unaweza kusema sijasikia. Soma Yohana 2, hiyo hiyo Ufunuo Yohana 2:20.
Ufunuo Yohana 2:20. Neno la Mungu linasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli.
Huyo ni Yesu. Tuendelee.
Yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Haleluya. Anajiita nabii. Roho ya Yezebel inafanya kazi. Biblia inamtambulisha kama ni mama wa makahaba. Haleluya. Biblia inamtambulisha kama nini? Mama wa makahaba. Sisi tunaelewana?
Iliingia kwenye Wafalme 2:6-26 mpaka 29. Kukawa kuna njaa kubwa. Hawa wanawake wakakaa, yeye na shoga yake, hii njaa tunafanyaje? Wakasema isee, tufike kipindi tule watoto. Ukiwa na roho ya Yezebel lazima uwe mbinafsi. Ukiwa na roho ya Yezebel lazima uwe mbinafsi. Yule mama hakuona sasa kwamba tutakufa, basi mimi ngoja nife na mtoto wangu, lakini aliona kwamba nile mtoto niendelee kuishi, mtoto afe. Roho ya Yezebel ndani ina uuaji. Roho ya Yezebel ndani ina uuaji. Akamwambia yule rafiki yake, aise, inabidi sasa tutokose mtoto. Imagine wewe ni mama ambao umezaa mtoto kwa uchungu miezi 9, umemlea kwa shida. Inafika kipindi kwa sababu ya njaa uko tayari kumkatakata mtoto wako, kumweka kwenye sufuria akachemka. Muda wa kula unachukua mkono unatafuna, unajua ni mkono wa mtoto wangu, unajua hiki ni kiwiko cha mtoto wangu, unajua hili ni sikio la mtoto wangu. Uko na shoga yako, wote mnatafuna. Roho ya Yezebel. Ukiwa na roho ya Yezebel au una rafiki ambaye ana roho ya Yezebel au uko karibu na mtu mwenye roho ya Yezebel, mafanikio kwako yasahau. Haleluya! Mafanikio kwako yasahau. Huyu alikuwa na shoga yake, shoga yake anaona ni sawa, anamwambia mpike mtoto wako. Huyu mwanamke anaenda baada ya kushiba, anamwambia sasa kesho yake muda wako na wewe wa kutoa mtoto wako umefika. Anasema mimi mtoto wangu sitoi. Mtoto wake akamficha. Sasa ndo anaenda kusema kwa mfalme, huyu mwanamke hata ukisema inakusaidia nini? Kwa sababu hakuna hekima. Roho ya Yezebel ina uchochezi ndani yake. Ni spiriti mbaya. Roho ya Yezebel ni spiriti mbaya, inaweza kukutenga na watu. Roho ya Yezebel inakufanya unakuwa ni mtu ambaye una visasi. Kwa sababu hapa tunamuona huyu nani? Huyu Yezebel amekuja hadi kwenye Mathayo. Anamwambia yule, ameingia kwenye mwili wa yule mwanamke. Anamwambia mwambie huyu mfalme kwamba ninataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kichwa cha Yohana Mbatizaji kinakusaidia nini? Ukiwa na roho ya Yezebel au una uchochezi nyuma ya mtu mwenye roho ya Yezebel, utafanya makosa na utajua kama ni makosa. Haleluya. Anamwambia nataka hicho kichwa cha Yohana Mbatizaji, mimi nakitaka. Na mfalme kwa sababu ya sifa ikabidi atoe. Biblia inasema hapa mfalme alikaa mbele ya watu kwa sababu ya neno lake na watu waliokaa, akaona hawezi kulitengua neno. Alishia kusikitika, lakini ilibidi akatwe. Sifa mbele za watu kwamba hapa nitaonekanaje, hapa nitaonekanaje. Mimi nilipoanza navaa vizuri kwa jina la Yesu, napiga injili. Haleluya. Lakini ukiwa na uchochezi wa roho ya Yezebel, ukiwa na marafiki wenye roho ya Yezebel, huwezi kufanya vitu vya Mungu. Huwezi kufanya vitu vya Mungu. Huwezi. Huwezi kufanya vitu vya Mungu. Roho ya Yezebel inagusa uchumi, inagusa ndoa. Yo roho ya Yezebel inagusa kila sehemu. Ukisoma hapa kwenye Biblia kwenye Wafalme, anasema mume wake alivyohuzunika akamwambia shida yako ni shamba. Unahuzunika kwa sababu ya shamba. We ni mfalme, mimi nitakupa shamba. Roho ya Yezebel. Akamchukua yule mwenye shamba akamweka mbele huko, akasingiziwa kitu kibaya ili afe. Roho ya Yezebel ina masingizio, maneno ya uongo. Wangapi wanakuzunguka wanaongea maneno ya uongo? Kuna mtu nilimsikia anaongea, anasema muombe Mungu hata kama hautakutana na wakubwa. Kama kuna watu ambao unajuana nao, wanajuana na wakubwa, wakikaa kwenye meza zao, wakitaja jina lako, wawe watu wa kwanza kusema aisee, huyu mtu ni mzuri. Muombe Mungu akupe watu wa namna hiyo. Lakini roho ya Yezebel haina hiyo muda. Hamna huo muda. Wanapotaja Mary, yule anajifanya mama, yule anajisikia, yule kwa sababu ya roho ya Yezebel imeingia kanisani. Biblia inasema huyu ni mama wa makahaba, lakini bado Yesu anasema hawataki kuacha uovu wao. Nimempa muda huyu Yezebel aache, lakini hataki kuacha. Sasa nitamtenda mambo makuu. Biblia inamtambulisha kama ni mama wa makahaba. Haleluya. Kwa hiyo unaweza usiwe na roho ya Yezebel, lakini Roho ya Yezebeli ikamwingia mme wako. Hii ni roho ya kuitandika. Ikamwingia mme wako. Anakuambia huyu ni mama wa makahaba, analala na watu wakubwa. Roho ya Yezebeli ilimuingia Delila, akaingia kwa upole na upendo, akamwambia niambie baby, siri ya nguvu zako ni nini? Bila kujua ndani ya nyuma ya huyu mwanamke kuna roho ya Yezebel. Samsoni akishikwa kichwa anafurahi, anaona kumbe ndio hivi ninavyokuaga. Akasema siri ya nguvu zake. Nini kilimpata? Lakini tunaona roho ya Yezebeli ilianzia kuanzia mwanzo. Roho ya Yezebeli inamtaka mwanamke kwa sababu inajua mwanamke ana uchochezi. Akaongea na Eva pale pale bustanini, akamwambia kwa nini huyu nyoka kutokea kabla Eva hajaja? Kwa nini hakumuita huyu mwanaume Adam? Nyoka kutokea kati Eva hajaja. Nyoka ilibidi ampate Eva kwa sababu anajua huyu mwanamke ana nguvu ya uchochezi ndani yake. Nikiingiza roho yangu kila kitu kimeisha. Shetani anawinda wanawake. Shetani anawinda wanawake. Haleluya. Na anatuwinda ili kututumia kwa ajili ya faida zake, sio faida zangu. Haleluya. Haleluya. Wengine wanakaa wanasema, nimehangaika, nimelia sana kwa habari ya mtoto. Sasa ngoja niende nikaangalie kwa mganga. Hiyo ni roho ya Yezebel. Inakuonyesha kwamba kumbe Mungu hana ila Yezebel anavyo. Na Yezebel sifa yake ni ya kujionyesha kwamba ana kila kitu. Anamwambia mume wake, amekunyima shamba, mimi nitakupa. Yaani anajiamini kwamba ana kila kitu na anaweza kusort out kila kitu. Roho ya Yezebel. Roho ya Yezebel inatesa kanisa. Inapiga kanisa. Inapiga kanisa. Tunamwona Eli, Biblia inamtambulisha Eli. Eli, Mungu anamwambia kwa habari ya watoto wake jinsi wanavyomtenda vibaya ndani ya nyumba ya Bwana. Eli hana nguvu ya kuongea juu ya watoto wake na kuwakanya kwa sababu kuna roho ya Yezebel imeingia. Roho ya Yezebel ikiingia, mwana wa Mungu sio rahisi kama unavyofikiria. Kuna mtu anaitwa Elia ambaye alikuwa anaongelesha mbingu, mvua inanyesha, aliikimbia roho ya Yezebel. Useme mume wangu amezini, ametaka. Vitu vingine hawataki. Kuwa rohoni, mwana wa Mungu. Mume wangu amechiti, ametaka. Yeye mpaka anafika anafanya hivi. Biblia imesema kimbia uzinzi. Nataka nikwambie, huyu Yezebel anatambulika kama ni mama wa makahaba. Biblia imeandika kwa herufi kubwa, kama mna Biblia fungua. Fungua muangalie. Imeandika mama wa makahaba. Hii roho ya Yezebel kazi yake ni kuua na kuharibu. Roho ya Yezebel haiangalii ingie wapi. Inaingia kwa mtoto, inaingia kwa mkubwa. Anasema yule mama akamchochea mtoto wake, akamwambia, mwambie mfalme naomba kichwa cha Yohana. Kumbuka yule mtoto alikuwa sio mtoto wa yule Yohana Mbatizaji. Hakuwa nani? Mtoto wa nani? Wa Herode. Yule mke alikuwa ni mke wa kaka yake Herode, anaitwa Herodia, na alizaa na kaka yake Herode. Yohana Mbatizaji akamwambia ukweli, huyu mke sio sahihi. Yule mwanamke aliposikia akasema nitakunyoosha. Akamuingiza jela. Jela akaona haitoshi. Siku ambayo kile kichochezi yule mtumwa wake alipomsogeza tu karibu, akacheza akampendeza mfalme. Inawezekana hata kucheza vizuri. Sema kuna roho ya uchochezi ilikuwa nyuma ya yule mtoto. Mfalme akasema niambie unachotaka. Mtoto kwa sababu alifundishwa na mama yake. Unajua wachawi pia wanafundisha watoto wao. Ndio maana natakiwa mama ukiwa na mtoto umfundishe mtoto wako. Mfundishe ajue vitu. Akiona kitu anasema kwa jina la Yesu. Hata kama ni mdogo mfundishe. Akiona kitu mwambie kwa jina la Yesu, sema. Yule mtoto anaonekana alishafundishwa toka akiwa mdogo. Anasema alipocheza vizuri, mfalme alipomwambia umecheza vizuri, niombe kitu chochote. Yule mtoto hakuenda direct kwa mfalme nataka kitu fulani. Alirudi kwa mama. Mama anayefundisha. Mama, unaniambiaje? Mwambie naomba kichwa cha mfalme. Mtoto hana muda wa kuoji kwa sababu naye anashawishiwa, anachochewa na ile roho ya Yezebel. Haleluya. Roho ya Yezebel iko kwa ajili ya kuua, iko kwa ajili ya kufitinisha, iko kwa ajili ya kutenganisha, iko kwa ajili ya kuharibu, iko kwa ajili ya kuweka gap katikati ya mtu na mtu. Roho ya Yezebel. Usimchukie huyu mwanaume ukasema mume wangu hapana, imekuwa too much, ni mzinzi.
Ambayo Elia alikimbia. Kumbuka huyo Elia siku anaokufa, siku anaopaa, ni magari ya moto na wapanda farasi ya moto yalikuja kumnyakua. Lakini huyu pamoja na hizo nguvu alikimbia roho ya Jezebel. Biblia inamtambulisha kama mama wa makahaba. Sisi tunaelewana? Kama hujapitia changamoto za kuchitiwa, muombe Mungu hiyo roho ya Jezebel isiingie kwenye familia yako. Roho ya Jezebel iko kwa ajili ya kuharibu familia. Iko kwa ajili ya kuharibu na kuponda-ponda familia. Utashangaa leo watoto hawapati huduma. Huyu mwanaume hakuwa hivi, amelogwa. Roho ya Jezebel. Leo tunaona wanawake wengi, mabinti, anaongea wazi wazi kabisa. Anakuambia mimi mme wa mtu. Hao vijana wanatusumbua. Imagine wewe ulioolewa unasikia kwamba mtu anakuambia mimi mme wa mtu ndo namtaka. Ukimwangalia ni mzuri wewe ukasoma. Unasikiaje? Haleluya. Imagine una shoga ambao unamwamini, unamwambia mambo yako ya uvunguni. Kumbe ana roho ya uchochezi. Anakupeleka mpaka kwenye kitu kibaya. Anakwambia tumtokose mtoto. Yaani kitu ambacho anajua hiki ni cha thamani. Sasa ninahakikisha kinakufa. Hakiishi. Roho ya Jezebel. Roho ya Jezebel. Hem, tuseme roho ya Jezebel. Sema roho ya Jezebel. Sema roho ya Jezebel. Roho ya Jezebel ina kawaida ya kufuatilia, haiachi. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa nini ilisema usimwache akaishi? Anajua kwamba hii roho ikiingia huwa inaharibu. Hamaanishi umshike umchinje. Huwa ile roho ambayo iko ndani yake. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema anakuja kuua, kuchinja na kuharibu. Haleluya. Lakini Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa nini alisema mwanamke? Kwa nini alisema mwanamke? Maana yake kuna nguvu ya uchochezi kubwa iko ndani ya kinywa cha mwanamke. Ndani ya kinywa cha mwanamke. Ndani ya kinywa cha mwanamke. Yo nani huyu mme wa nani Jezebel hakuwa na sauti kwa mme wake. Halikuwa na sauti. Yaani roho ya Jezebel ikiingia unatawaliwa. Ni roho ambayo inatawala, haitaki kutawaliwa. Ni roho ambayo haitaki kujishusha. Ni roho ambayo inaamini kila kitu anacho. Roho ya Jezebel. Sisi ni wamama, tunakuwa na mambo mengi sana. Hapa nikisema tunyoshe mikono, tutadanganyana mbele ya madhabahu ya Bwana. Wangapi hawana marafiki? Wakipata vile vya hawasemi. Wangapi? Ukipata kuna kitu fulani ukikapata, yani au kachangamoto au kafuraha, au yani kuna kakitu kikapata umwambii mtu, unakufa na vyako vyote. Wangapi? Tunyoshe mikono. Haleluya, tuwapigie makofi ya watu wawili, Mama Silvi. Haleluya. Lakini mama, mimi ni mmoja wapo. Nasema sifi na tai shingoni kwa kweli. Yaani huyu kijana au huyu mtoto au huyu mume wangu huyu karudi saa fulani, unaongea unaongea. Huyu unayeongea naye una uhakika gani na roho iliyo nyuma yake? Baada ya kukata simu, nini anatafakari? Nini anasema? Hapa tu kanisani mimi nikikwambia mambo ya mume wangu unayatoa kanisani. Huyo shoga yako, huyo shoga yako uliye naye. Nataka nikwambie, be very careful. Roho ya Jezebel inafanya kazi. Inafanya kazi. Na roho ya Jezebel kazi yake ni kuua kitu cha thamani kwako. Haiui vitu vinyonge, inaua vitu vya thamani. Anaangalia katika vitu vyako vyote vya thamani ni watoto, anahakikisha watoto wanakufa. Vitu vyote vya thamani labda ni mume, anahakikisha mume wako kama hajamchukua basi kuna mtu amemchukua. Hamwezi kunielewa. Nawapa ushuhuda. Amkeni, amkeni, amkeni. Nawapa ushuhuda. Mimi nilikuwa nasali huko ambako mnajua nilikotoka. Baadaye nikatoka na nini na nini, nikawa na shoga yangu. Shoga yangu ni mtu mzuri. Yaani sio shoga yangu, mimi nilikuwa naishi Tabata. Binti yangu akawa anaenda kanisa la jirani, Shavel. Akienda kwenye kanisa la jirani, yule mama mchungaji hakuwahi kupata mtoto. Kwa akaanza kumpenda sana mtoto. Akanamwambia, mwambie mama yako nampenda, Mwambie mama yako wewe ni mzuri. Mwambie yule mtoto wangu akaanza kunishawishi, mama twende ukamuone basi mchungaji wetu. Twende ukamuone hivi na hivi. Naona nikienda na watoto mpaka huko ninakosali ni mbali kutoka Tabata. Kwa hiyo nawapeleka kanisa la karibu, mimi niende. Ikabidi niende pale kanisani. Kwenda pale kanisani nikapokelewa vizuri, nikawa nasali pale. Yule mwanamke akawa ni shoga yangu. Yule alikuwa ni mfanyabiashara. Mume wake ndo alikuwa mchungaji. Sijui mnaelewa? Tufatane. Mume alikuwa ni mchungaji, mama alikuwa mfanyabiashara. Hajui chochote kwa habari ya mambo ya utumishi. Sijui mnanielewa? Kulikuwa na mama, ni mama maombi pale kanisani. My dear friend, akishika hivi mic, reka mama seketa, anapiga hata masaa 5 yule mama. Ni mzuri, ni mtu mzima lakini mzuri. Kwa kama amefika kipindi akawa ameleta hadi mabinti zake pale kanisani, wanasali pale kanisani. Kwa mimi na ule shoga tukawa sasa mashosti. Mimi ni ngumu sana kutengeneza marafiki. Lakini huyu ilikuwa ni tu inakuwa hivyo. Yaani ukitaka kutoka yuko nyuma yako nini, tukajikuta tumekuwa marafiki. Kwa hiyo yule mama akawa anakuja sasa, akifika asubuhi analeta chakula, anapika pilau lake zuri. Kifika ofisini anamwambia, oh baba pole umechoka. Anaweka lile pilau pale, anapakua, anakula. Akishakula anampakulia na mama. Hiki hapa. Ambao sasa ndio huyo shoga yangu. Sijui mnaelewa. Shoga naye hajui chochote, hana macho ya roho, hana chochote. Ni business women, ni tajiri, yuko vizuri sana. Anapakua naye chakula, anakula kile cha yule mama. Sijui mnaelewa. Nataka niwaeleze hii roho ya Jezebel. Akawa anakula na yeye. Siku nyingine akawa tena anapakua, anasema asante sana. Kuna wakati mwingine nikifika nyumbani nakuta chakula bado. Baba amekuwa karibu sasa na huyu mama. Kwa ajili roho ya Jezebel kazi yake kwanza ni kukuvuta. Anakuvuta karibu kwanza. Akaanza kumwambia, mimi wakati mwingine nikifika nyumbani nakuta chakula bado, kwa hiyo unanisaidia sana. Haina shida baba. Siku nyingine anamuuliza, baba mbona umekuwa mnyonge leo? Uko sawa? Baba anasema niko sawa tu, matatizo ya kifamilia. Usijali, pole. Naomba baba samahani, naomba kama tunaweza tukatoka tukala nje kidogo leo, lakini naomba tutoke na mama. Roho ya Jezebel anakuanzia mbali. Mama naye huyo kwenye gari na shoga wanaenda wanakula nini. Kesho yake, mama, baba, naona leo uko vizuri, tunaweza kutoka. Baba anajua na mama kaambiwa. Sijui mnanielewa. Ibada imeenda imeenda imeenda, shoga kashapigiwa simu za biashara, huyu kachepuka. Roho ya Jezebel kamchukua yule mchungaji kamweka kwenye gari, twende. Hii sio movie. Hii ni mimi hapa nipo nashuhudia. Kaenda wakala. Baba karibu. Akamhosti vizuri, baba asante umekuja. Pole, unajua kwenye familia, kwa sababu pia ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima, naelewa mambo ya familia, changamoto za familia ni kawaida, sijui ni oh asante, asante kwa kumtia moyo, wakaondoka. Kwa hapo tayari kuna ka kitu fulani kameshatengenezwa. Siku nyingine wametoka. Yule mama akamtuma binti yake akamwambia nenda kale chakula na mchungaji. Wakaenda wakala. Mama akamchagulia mtoto wake nguo. Kula kimini, mtoto mweupe ana paja viko limetulia, halijachoka kama hivi. Limetulia, paja mweupe. Mamake kampeleka saluni, akamwambia hakikisha unaenda kula na mchungaji. Na Yesu unanielewa. Akitoka asio ametoka amekasirika. Wameenda wamekula na yule binti. Kula akamwambia samahani, mimi wiki hii nzima nilikuwa sijui na chuo, sijui na wanachuo, sijui nilikuwa na birthday, kwa hapa nimefikia hapa kwenye hiyo hoteli. Naomba nisindikize nikachukue pochi. Wakaingia ndani, baba akalala. Kulala mtoto alipokuja akamwambia yes, imewezekana. Akamwambia safi sana. Kesho yake akarudi. Sasa baba, nilikuwa nawaza kwa sababu ya changamoto unazopitia, nilikuwa naomba nikupangie chumba. Jamani, hii sio movie. Huyu mama maombi kanisani akipiga na kiwasha, akampangia chumba baba mchungaji. Alipompangia chumba akaweka godoro, akaweka furniture, akaweka vyombo, akamchukua binti yake akamwambia kaa na mchungaji. Wamekaa na mchungaji, mama sijui saa ngapi aliingia au alifanyaje, akawapiga picha wakiwa wote chumbani, akahifadhi zile picha. Shoga yangu mimi, jamani, nimechoka huyu mwanaume, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto vingi, tunamwambia vumilia, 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 kwa sababu Mbaya. Unatakiwa muda wote unamshauri mtu usitoke. Usiwe mtu wa kumshauri mtu toka. Akitoka alafu utampa kula wewe. Kwa unamwambia vumilia, vumilia. Sasa hapo kimbanga kimekuja, ndio changamoto. Yule mama bado anakuja kwenye maombi na anashika maiki na anahubiri. Baba mchungaji anatoka geto na yule binti wanaongozana. Anakuja kamwacha mke wake. Shogangu ni Mchaga, akakiamsha. Chukua madefender, chukua si magari nini, polisi kama wote. Akasema nataka kumwaibisha. Yaani kama hivi tuko kwenye ibada, polisi wanaingia pa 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 pa. Wakamkwida mchungaji hivi. Katikati ya ibada. Jamani, hii sio movie. Roho ya Jezebel sio ya kuichekea, my dear friend. Akakwidwa hivi mchungaji. Kukwida hivi, shoga yangu akampeleka polisi. Mimi sielewi kiliwalo na liwe kama mambo ya uchungaji mimi hapana. Yule mama akamfuata akamwambia ni nini kwani kimetokea? Akamwambia hujui mama, hujui kama mume wangu anaishi na mtoto wako. Sasa akiishi na mtoto wangu nini kibaya? Hapana, sijui nini, akawa anakiamsha. My dear, akampeleka polisi. Yule mama akamtolea dhamana, akamtoa, akamwambia kaa hapo usijali, tutafungua kanisa lingine. Mama akaacha kwenda, akapiga, aka make sure anaongea na washirika wote, wakawa hawapo kanisani. Kwa hiyo kanisa liko tupu, hamna watu wa kuhubiri. Mimi ndo nikasimama sasa. Shogangu sasa anamwambia wewe, Mungu alikuita kwenye huduma, kwa sababu ukiongea naye ana vitu vya kimungu kweli. Ingia darasani. Ikabidi aanze kusomea mafundisho ya uchungaji. Somea mafundisho ya uchungaji. Akaja mtumishi mkubwa, akaja akampaka mafuta. Akamwambia utasimama. Akaanza kuendelea kusimama kwenye huduma. Lakini bado sisi tunamwambia msamee mume wako. Sio rahisi. Kwa mambo uliyoshuhudia, sio rahisi kumwambia mtu msamee mke wako. Lakini sisi tuko tunasema msamee mume wako. Kwa hiyo ikafika siku tukamwambia tunaenda kumhamisha mume wako. Tukafika hadi usiku. Tukachukua kilikuu. Tukabeba godoro na vyombo tukaweka, tukambeba na yeye tukasema rudi kwako. Sijui mnaelewa. Tukamwambia rudi kwako. Mwanaume kweli akarudi, mke wangu mimi nakupenda lakini sijui nini kinatokea. Aliporudi mwanamke akafungua kesi. Huyu mchungaji ni mbakaji. Picha evidence hizi hapa. Akaja kukamatwa tena. Mwanaume akapelekwa jela. Sijui mnaelewa. Hiyo story ni ngumu. Huyu mwanamke sasa, shoga yangu kwanza anajuana na watu wakubwa. Bila kujua kwamba huyu mwanamke kumbe anajuana na wakubwa zaidi ya kwake. Kwa akawa akifika polisi anasema mimi sina, anataja baadhi ya viongozi. Yule mama anasema wewe nini wewe? Huyo mimi sio kitu chochote. Wa viongozi wakubwa wa Tanzania anasema mimi sio kitu chochote. Kuja kufuatilia. Kumbe huyu mama alishaendaga akazana huyo kaka wa huyo kiongozi mkubwa, nini yani anajulikana. Akamwambia wewe ni Mchaga, unajua kuongea kuliko mimi. Akafunua hivi. Unaona hapa? Angalia binti. Akamshika akamnyanyua hivi kichwa akamsukuma. Angalia hapa, unaona ili kovu? Ili kovu ni risasi. Usha kupigwa risasi. Anamwambia shoga yangu sasa. Akasema Mary, mimi ni chiliku lakini hapa najiona kabisa nagonga mwamba. Yaani mume wako ananyang'anywa by power by force. Na anayesimamia mziki mzima ni mama wa mtoto. My dear, roho ya Jezebel sio rahisi. Roho ya Jezebel ikimwingia mtu sio rahisi. Ni roho ya kuipiga vibaya kuliko unavyofikiria. Ni roho ya kuiponda. Mwanaume alikaa jela muda mrefu, muda mrefu. Ikabidi baadaye sasa yule mama akatuambia sasa kwa sababu huyu mwanaume huyu mchungaji alibaka mwanangu, mnipe sijui milioni 3 ilikuwa. Ndio nawasamehe. Mama, ilibidi tutoe hela. Mtoto hajabakwa, kaiba mume wa mtu na hela tulitoa. Ili yule mchungaji atoke. Hiyo ni life, hiyo ni story yangu mimi hapa ambayo ninawaambia. Roho ya Jezebel ikiingia kwa mtu, uwe makini, una roho ya Mungu ndani yako. Na roho ya Jezebel ukitaka isikufuatilie, hakikisha unaiponda baada ya kuijua. Kama Elia angeipiga mapema, asingekuja kukatwa kichwa. Asingekuja kukatwa kichwa. Elia Kufitinisha, kuharibu familia, kuhakikisha watoto wanakuwa machokoraa. Roho ya Yezebel sio nzuri. Sijui mnanielewa. Roho ya Yezebel sio roho ya kuichekea. Leo tuna marafiki, nimeshaongea kwa habari ya marafiki, tuna wachumba, tuna majirani, tuna ndugu. Wakati mwingine una ndugu yako kabisa kabisa kabisa, unashangaa huyu ndugu yako vitu anavyokutenda mpaka unasema ni nini kinaendelea? What is going on? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Shetani alijua kabisa Eva ana moyo wa ushawishi, huyu ni mwanamke. Alijua nguvu ya mwanamke, akasema Eva, kula ili tunda ni tamu. Kwamba Eva alikuwa na njaa sana, hakuna matunda mengine angekula, mti wa maepo sijui au matikiti au ni nini, ulikuwa ni huo tu. Nini kilimfanya ale yale matunda? Yezebeli alikuwa anahakikisha anaingiza roho ya ushawishi na uchochezi ndani yake. Leo tunaona tunakufa, tunafanya nini kwa sababu ya roho ya Yezebeli. Tumesoma pale kwenye Ufunuo, Yesu anasema huyu Yezebel nimemwambia aache, lakini aache. Nimempa muda. Ufunuo pale inasema Yezebel tunamwona alikufa huku, lakini mbona bado Yesu anamuongelea? Kama Yezebel hayupo, hiyo roho yake haipo, mbona bado anaongelewa? Kwenye Ufunuo anaitwa kama ni mama wa makahaba. Ili leo tunaona watoto wetu wanakufa, leo tunaona watoto wetu wanabakwa, wanalawitiwa. Mtoto wa miaka 3 analawitiwa, mtoto wa miaka 4 analawitiwa. Roho ya Yezebel imeingia kwenye nchi, roho ya Yezebel imeingia kwenye nchi. Roho ya Yezebel sio kuichekea. Unajisikiaje unapozaa mtoto wako kwa shida? Inawezekana kuna wengine walikuwa hawajawahi kupata ndio wamepata. Anasema tu leo ngoja nikimbie hapo sokoni, mama nani, naomba niangalizie. Anarudi mtoto kalawitiwa wa kiume. Unajisikiaje? Biblia inamtamka huyu mama wa makahaba. Maana kila uzinzi chanzo chake ni Yezebel. Kila uzinzi chanzo chake ni Yezebel. Kila roho ya uzinzi chanzo chake ni Yezebel. Nimewambia Yezebel huwa ana target vitu vikubwa. Yezebel huwa ana target vitu vikubwa. Ana target kuua vitu vikubwa. Nimewaambia. Lakini kwa nini Yezebel anawataka watoto? Wapo wadada wanajiuza 5,000. Wapo wadada wanajiuza 2,000. Hiyo roho haiendi kwa hao wadada wanaojiuza ambao wako freely. Yaani feel free. Anakuambia hawa roho haiendi kwa hao wadada wa shake well before use. Haiendi, inaenda kwa watoto. Why? Yezebel ana target kizazi cha kesho. Yezebel ana target kizazi cha kesho. Yezebel anahakikisha anaua kizazi cha kesho. Anaua wachungaji wa kesho. Anaua watumishi wa kesho. Anaua manabii wa kesho. Anataka watu waishi kwa uchungu, kutojisamehe. Hataki ongezeko. Hataki ongezeko Yezebel. Hataki ongezeko. Kwa sababu kwanza ana roho ya ubinafsi. Anajiwaza yeye. Tunamwona huyu mama mwingine akaingiwa na roho ya Yezebel, akamlalia mtoto wake. Alipomlalia mtoto wake usiku, Yezebel pia anafanya kazi usiku, hata hapa inawezekana yupo. Anasema usiku akamchukua na mtoto akambadilisha, akamchukua ule mzima akamweka kwake. Maana yake Yezebel kazi yake pia ni kubadilisha. Kile chako anakibeba anakupa chake kibaya na kibovu. Haleluya. Yule mama akaenda kwa mfalme, huyu ni mtoto wangu. Yule mwanamke naye anasema na mimi wa kwangu. Anasema hapana, huyu ni mtoto wangu na mimi ni wa kwangu. Mfalme anasema tumkate basi katikati, wewe uchukue nusu na wewe uchukue nusu. Yule mwanamke mwenye roho ya Yezebel, kwa sababu roho ya Yezebel ina sifa ya uuaji, anasema na iwe hivyo. Kwa kipande cha mtoto kinakusaidia nini sasa? Roho ya Yezebel haifikiri, haiwazi. Roho ya Yezebel inajifikiria yeye, tukose wote. Tukose wote. Asifanikiwe. Tunasikia anasafiri anaenda sehemu fulani, haendi. Atabaki hapa. Tunasikia sijui nini nini, haiwezekani. Tunasikia sijui kimefanyaje, tunatuma roho ya Yezebel. My dear friend, roho ya Yezebel sio ya kuichekea. Ikiingia kwenye familia inaua na kuharibu. Kazi yake ni kuteketeza. Kazi yake ni kuharibu na kuvunja na kuchinja. Roho ya Yezebel inaingia sana kwa wanawake, kwa sababu inajua wanawake wana moyo wa uchochezi. Haleluya. Anajua tu hapa mfalme.
Kuna namna nitafanya yeye mwenyewe atasema, atatoa nguo. Kuna namna tu nitaongea na huo mfalme. Roho ya Yezebel. Haleluya. Roho ya Yezebel inatuwinda, inawinda kizazi. Inawezekana inakuwinda hata wewe. Anasema huyu roho ya Yezebel ina kizazi. Inawezekana kuna mtu aliwahi kukulaani sehemu, ukasema shindwa na laana yako, kumbe ile laana bado inakufuatilia. Ilikuwa na uvuvio wa roho ya Yezebel. Tutavunja hizo laana. Roho ya Yezebel haitafuatilia watoto wetu. Roho ya Yezebel haitashika ardhi yetu, haitashika uchumi wetu. Roho ya Yezebel haitatufitinisha, haitatuchanganya sisi kwa sisi. Sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Roho ya Yezebel haitatuchanganya. Roho ya Yezebel haitatuletea mafarakano hapa katikati. Roho ya Yezebel pia inakuletea kujikataa. Kila ukiangalia unasema mimi nitaolewa kweli? Mbona mimi sio mzuri? Mimi labda mimi mbona mweusi? Mbona siku hizi wanapendwa watu weupe? Au labda mbona mimi nilijipaka ikawaje? Au labda mbona mimi sina shepu? Au labda sijui mimi mbona nilizaa? Roho ya Yezebel inakuletea kujikataa. Nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, hakuna mtu aliyejikataa akapendwa. Kila mtu aliyejikataa alikataliwa na watu. Ukitaka kupendwa na mtu, anza kujipenda. Anza kujiona wewe ni mzuri, anza kujiona wewe ni bora. Kila mtu atakaye kuona atakuona wewe ni mzuri, wewe ni bora. Niliwaambia mimi nilikuwa na roho ya kukataliwa. Popote ninapoingia hakuna mtu anayeniona mtu wa thamani. Ndugu zangu huko wako Masaki mawapi, wakati mwingine unaenda unasema samani hawapo. Unageuza kama ndio ulitoka mbali, una nauli, unasema Mungu itakuwaje? Njia nzima unatembea, unaongea, unawaza, unasema itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Nikaenda nikapata mtu ndugu yangu mmoja, nikamwambia naombeni mnisomeshe. Naomba mnisomeshe. Niko chini ya miguu yenu, naomba mnisomeshe. Anti yangu mmoja yuko kwenye viwango huko. Nishindwe kuvaa dhahabu, nishindwe kuvaa nikapendeza. Nakaa nasomesha ili toto ili ambalo alisikia. Hakuna mtoto mbaya duniani. Huyo ambaye unaye hasikia na tabia mbaya, endelea kumpa upendo, ipo siku atabadilika. Mimi nilibadilika kwa ajili ya mtu mmoja alinipa upendo. Nilibadilika nikawa mwema, nikamrudia Mungu. Kuna mtu alinipa upendo, afu akaniamini, kwa sababu nilikuwa siingii sehemu nikaaminika. Mimi pia nilikuwa chombo. Nilikuwa chombo na mimi ni mzuri. Ukiingia huyu alishatembea na ndugu yake fulani. Wanatajwa watu mimi hata sijui, hata sijui mkono, hata kwapa lake lina rangi gani, sijui. Alitembea, kuwa naye makini. Alilala na mtu fulani. Mimi mambo ya kuzushiwa nimelala na watu ni mengi mpaka nimeyazoea. Ukiingia tu hivi mpaka nikaanza mimi kujikataa. Nitaonekana labda namtaka huyu baba. Ukienda hivi labda kusalimia, ukimwona mume wake, mimi mwenyewe moyoni, kwa sababu nishaambiwa kwamba huyu ni muuni, malaya, mbwa, naogopa hata kujisimamisha hivi. Nasema laiti wangejua historia yangu hao. Laiti wangejua nilikopitia. Laiti wangejua mimi hivyo vitu vyote. Hauna cha kujitetea, nani atakutetea? Ukiangalia kushoto kulia, huna hata mtu wa kukuombea. Huna hata mtu wa kuambia Mungu akubariki wewe binti. Huna. Mungu mjui. Nimewahi kupita. Ukiingia sehemu watu wanaona huyu. Huyu sasa hivi anachukua mume wako. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kwa na mimi nikaanza kujikataa. Nikaanza kujikataa. Nikienda kwa watu nikawa baadaye nikaanza kujitenga, baadaye hivi, baadaye hivi. Tusomeshe sijui watu wote. Nataka nikwambie, Mungu akikunyanyua, kama mkono wa mwanadamu haujahusika, Mungu akikunyanyua anahakikisha wote waliokutema mate wanaona kwa macho. Alafu anawashusha, anawashusha mavumbini. Biblia inasema atafanya ndugu zako wakutumikie. Mimi sijui ni ndugu yako yupi alikutema mate, sijui ni ndugu yako yupi alikutukana, sijui ni ndugu yako yupi alikuona haufai. Nasema Biblia inasema atafanya ndugu zako wakutumikie, maana yake watakuwa chini yako, utakachosema watatii. Rika mandere bosekete. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia. Waliosema hawezi kuvaa dhahabu wakaja wakaachika, maisha yakawa magumu, Fanikiwa mimi namgonga na gari, namgonga kabisa afie kule. Lakini baada ya kuokoka unafundishwa pendo, unafundishwa kusamehe, unafundishwa toba, unafundishwa kuvumilia. Ah, sio rahisi mwana wa Mungu, sio rahisi mwana wa Mungu.